Ni kweli kwamba tumejipanga vizuri, na awali ya yote ni shukuru serikali yetu, hasa Mheshimiwa Rais, lakini pia kumruhusu Katibu Mkuu wa UWT Taifa Mheshimiwa Jokate Mwegelo kuja kuwasapoti wanawake wenzao. Hawa mama wamejipanga vizuri. Kwanza ukumbi waliochukua uko vizuri, ni ukumbi wa kiwango, yaani Ukonga ukizunguka katika kumbi nzuri, nafikiri Rukoro ni ukumbi ambao unaongoza pale. Lakini pia wamejipanga kwa kiasi walichokuwa nacho wao walichowekeza, yani kile ambacho wamedunduliza ile 500 500. Pale walipofikia wakagundua kwamba kumbe kuna wanawake wenzao ambao kuna wanawake ambao wanaweza. Kuna dada mmoja anaitwa Ngweshemi Anita Waitara ni mjasiriamali ambaye naye alianza mazingira hayo hayo.
Anita Waitara.
Alikuja siku moja pale akawatia moyo akawaambia mnaweza. Na kwa namna ambavyo yule dada alivyo Anita Waitara, wanaamini kabisa hata nusu ya kosta wanapata pale. Lakini pia wanampenda sana Jokate, kama unamfahamu, nafikiri unamjua na kazi zake unazijua. Ni binti tu mdogo, lakini amefanya mambo makubwa sana. Sasa kina mama wa Kivule wanampenda kuliko chochote, wakasema huyu mwanamke mwenzetu na binti mdogo kabisa serikalini tunamuomba, naye akawakubalia. Kwao wana uhakika wa 100% kwamba kosta ya kwanza inasimama. Yaani sasa hivi wanaanza kujipanga kwa kosta ya pili, ya tatu na nne ili wakamilishe tano.
Au kufanya kitu mmoja mmoja. Mkubwa, tulikuwa tunahangaika na wale ambao tunaona changamoto kausha damu na watu bado wanaendelea kusoma vitu vya mkurugenzi. Hebu tusaidie pia, na unaweza kutusaidia kwa elimu, kwa maana ya nini umuhimu kukaa kwenye vikundi na tofauti ya mmoja mmoja, kwa sababu tunaona wakina mama wanatoka sasa na wana vitu wanaweza kufanya kitu.
Asante sana kwa swali zuri. Huwa tunasemaga umoja ni nguvu, na kama alivyosema katibu, kukaa mmoja mmoja au kwenda kwenye kukopa mahali popote, hata kama ni kwenye taasisi za kibenki, huwa kuna masharti ambayo mara nyingi ni magumu. Hata DCB Bank sisi tangu tunaanza siku ya kwanza mpaka leo hatujawahi kuyumba kwenda kwenye benki nyingine, kwa sababu jambo la kwanza kama ulivyouliza, wanachokifanya wao ni kutoa elimu, na ukimwona mtu anakufundisha kuvua, ujue huyu ana nia njema. Na DCB tunaendelea kusema tu, hata siku hiyo tutasema na jua rais atasikia, kwa sababu tutakuwa live, kwamba DCB ni benki ya kuikomboa jamii kabisa, na ni ukombozi wa kweli, kwa sababu wao wanaanza kutufundisha kwanza, kuanzia viongozi namna ya kusimamia fedha, lakini wanahakikisha pamoja na kikundi kuwa na account, mtu mmoja mmoja anakuwa na account. Walipiga marufuku kukopeshana pesa mezani, jambo ambalo hapo nyuma lilileta shida. Na kuwaweka kwenye vikundi, wana package kabisa maalum ambayo hiyo hauwezi kuipata mahali popote mpaka uingie kwenye kikundi. Na wana utaratibu mrahisi sana wa kusaidiana kama utakwama mtu mmoja kulipa. Wana kanuni ambayo ni ya upendo ambayo inafanya kikundi kizima kiwajibike. Kama nimekopa milioni 2, maana tunakopa na kwenye benki yenyewe tunakopa milioni 2 au milioni 5, nikishindwa dhamana ni kikundi kizima. Kwa hiyo watu 30, mtu mmoja anadaiwa milioni 2, ukiangalia ni rahisi kugawana hilo deni kulirudisha kama amepata changamoto ambayo ina hoja za msingi. Kwa hiyo mtu anaposimama peke yake ukikwama sio rahisi kulipa, lakini kwenye kikundi hata deni unalipiwa. Lakini kwenye kikundi unapopata changamoto kama alivyosema katibu, changamoto ni ya kikundi kizima. Na sisi tumepiga hatua, tumevuka kwenye kikundi, tumeenda kwenye umoja. Vikundi zaidi ya 20 vinaungana kwa pamoja. Hiyo ni kwa ajili ya kupambana na adui umasikini ambaye anahitaji muwe na nyenzo, silaha, mbinu. Sasa mojawapo ya nyenzo na silaha kubwa au mbinu ni kuunganisha nguvu zaidi kutoka kwenye kikundi kwenda zaidi ya kikundi. Uwezo wa Costa kwenye kikundi ni ngumu kuja na mradi wa namna hiyo. Tunayo miradi ya mashine kwenye vikundi vyetu, lakini kwenye mradi mkubwa kama wa Costa unaohitaji milioni 300 kumiliki Costa tano, zaidi ya milioni 300 kwenye umoja inawezekana. Na kusema ukweli, kwa historia ya Tanzania, tarehe 26 mwezi wa 3 Jokate Mwegelo ataweka historia, kwa sababu wanawake wanaenda kuja na agenda kubwa ambayo italeta mapinduzi kwenye eneo la vikoba. Nazungumzia eneo dogo la wajasiriamali wa chini, na kama alivyosema mwenyekiti, inawezekana Watanzania hawajui au pengine hata rais asiwe anajua vizuri, kati ya wa viongozi kwenye nchi hii wanawake ambao wanawabariki na kuwakuna wanawake, Jokate Mwegelo ni mojawapo. Historia yake ya kuwa na umri mdogo lakini kufanya kazi kwenye maeneo tofauti tofauti kuanzia ukuu wa wilaya na nafasi zingine alizopewa kuzifanya kwa ufasaha imewafanya wanawake wengi watamani kushirikiana naye kwenye kazi, na hiyo ndio iliyosababisha kumuomba washirikiane kwenye harambee hii ambayo tumealika viongozi wengi, tumewalenga wanawake, maana tunataka waone kwamba haya mambo yanawezekana, si kwamba wanaume hawawezi, lakini kwa kiongozi wa nchi hii tuliokuwa naye ambaye ameifanya nchi Kwenye Afrika nzima imetulia tuli kabisa kama maji, ni rais mwanamke. Tukasema hakuna cha kumlipa, ni kumuonyesha kwamba unachokifanya hujabahatisha, wanawake wanaweza. Yeye ataendelea kusimama kama kiongozi, wanawake watasimamia masuala ya ujasiriamali na watajitegemea kama vile anavyohitaji kwamba tunataka wanawake wafundishwe kujitegemea.
Asante sana mkurugenzi.